Mashekhe wameishahudhuria kwa asilimia kubwa, yote wameshahudhuria, akiwemo Said Jafar sahibul maqam mwenye hadhara yake ameshahudhuria. Naam, Sheikh Hassan Idi Kiburwa kutoka Kigoma ameshahudhuria. Sheikh Samir Siddiq mudir wa Shamsul Maarifa kutoka Shamsul Maarifa Tanga ameshahudhuria. Walillahi alhamdu, Sheikh Muharram Mziwanda ameshahudhuria. Lakini Sheikh mlezi wetu Sheikh Jongo, Baraza la Ulama Taifa, mlezi wetu huyu, na maelekezo tunapata pia kutoka kwake katika kuendesha hadhara kama hizi, ushauri mkubwa pia tunaotoa kwake, walillahi alhamdu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati, wapenzi watazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii kutoka katika maeneo ya Majengo Mapya hapa mkoani Shinyanga kwa Sheikh Abubakari, ambapo leo tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024. Nyuma yangu kama mnavyoona ndio maandalizi kwa ajili ya shughuli ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia kesho asubuhi, ambapo leo ndio mashehe mbalimbali wanatarajiwa kuwasili. Lakini mimi na wewe, baadhi ya watu tunajiuliza ni nani huyu Sheikh Abubakari, mpaka kiasi kwamba Sheikh Jongo akasema maulidi hadhara ya mkoa wa Shinyanga ni fainali. Je, ni nani Sheikh Abubakari? Hii shughuli ina historia gani? Naye hapa miongoni mwa watu wa karibu na Sheikh Abubakari atajitambulisha mwenyewe jina lake, alafu atupe faida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyid Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Naam, kwa majina naitwa Ramadhani Karimu Abdullah, ni miongoni mwa watu wa karibu na ni mwanafunzi wa Sheikh Abubakar ibn Uthmani ibn Suleiman. Tuko hapa kama alivyotangulia kutueleza msemaji, tuko kwa ajili ya maandalizi ya hadhara ya maulidi, na maulidi haya ni maulidi makubwa ambayo yanadhaniwa kuwa ni miongoni mwa maulidi yaliyoweza kushika hatamu katika nchi ya Tanzania, kwamba ni miongoni mwa maulidi makubwa ambayo yanakusanya mashekhe, ulamai, wanawazuoni wenye maarifa tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali, tukiwa naye Said Jaafar Sadiqi sahibul maqam kutoka Kenya, tukiwa naye Sheikh Samir Siddiqi, tukiwa naye Sheikh Samir Ramzan kutoka Maahad Junaidi, lakini tukiwa naye Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, tukiwa naye Sheikh Yusuf wa Kidago, tukiwa naye Sheikh Hamid Masudi Jongo, lakini tunaye Sheikh wetu Sheikh Mtupa na baadhi ya mashekhe wengi waliokusanya maarifa. Kwa nini wanahudhuria kwa pamoja? Yote hii wanamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata maelekezo pia, lakini vile vile kutamani kukutana na mwenyeji wao ambaye ni Sheikh Abubakar bin Sheikh Uthman. Ni nani Sheikh Abubakar bin Sheikh Uthmani mpaka akaweza kukusanya mashekhe wote wenye maarifa makubwa wanaotegemewa ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania? Ni kwa sababu ya akhlaqi. Kikubwa ni tabia. Amejiweka vipi na baadhi ya watu. Tunachozungumza hapa si yeye, bali ile tabia yake ya unyenyekevu, tabia yake ya kujishusha, tabia yake ya kujidhalilisha mbele ya wakubwa. Anapenda na anafurahi sana anapoona anawatumikia wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunadhani hili ni moja ya mambo kadhaa ambayo yanayowavutia wanawachuoni, kwa sababu si rahisi kwa mtu wa kawaida kuweza kuwakusanya wanawachuoni kama hawa wenye maarifa makubwa, kuwaweka pahala pamoja kwa wakati mmoja ni kitu kigumu sana. Wengi tunashindwa kwenye hili, lakini ajabu, angalia, kesho tutakuwa na kongamano kubwa sana la kielimu ambalo litafanyika ndani ya viwanja hivi vya Majengo Mapya. Kama mnavyoona, maandalizi sasa yanaendelea na tumekwisha fika, tumewasili hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo maandamano, jambo hilo la muhadhara huo wa kiilmu ambao unatazamwa na dunia mzima. Dunia nzima kuanzia leo na kesho, macho yao, masikio yao yameelekezwa katika viwanja vya Majengo Mapya. Kama alivyosema msemaji na kuuliza ni nani Sheikh Abubakari, moja ya sifa yake ni hiyo tuliyoitaja, kwamba ni mtu mmoja mnyenyekevu, ni mtu mmoja anayependa watu, lakini amependa sana kushikamana na nyendo za mashekhe, Kuwatumikia mashekhe ndicho anachokipenda yeye. Hatudhani kama kuna lingine la ziada ambalo ni kubwa zaidi linalowafanya wanawachuoni hao wavutike, bali yeye tunafikiri kwamba anapenda kuwatumikia mashekhe ili kuwa nao karibu, lakini kutafuta ilmu. Ni mmoja wa watu ambaye anapenda sana kuwa na ilmu, kusoma lakini pia kusomesha. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinawavutia mashekhe mbalimbali na kumuona ni mtu ambaye anafaa wao kuungana naye na kuendelea kumuunga mkono katika mambo ya dini. Kufika hapa niseme kwa taarifu hii chache ya kumuelezea Sheikh Abubakari.
Kabla hapo umesema wewe ni mwanafunzi wa Sheikh Abubakar, labda ulisoma na muda gani ulianza kusoma kwake?
Mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa swali nililoulizwa kwamba mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Abubakari na nimeanza muda gani kusoma kwake. Nimesoma kwa Sheikh Abubakari takriban sasa huu unaweza ukawa ni mwaka wa 10 niko naye katika kipindi cha masomo kufundishwa kwake. Pamoja na kwamba tumepita sehemu nyingine mbalimbali, lakini tunasema Sheikh Abubakari ni mlezi ambaye amekuja kulea, analea nafsi za watu, anarekebisha nafsi za watu, lakini anavumilia mengi ya watu ambayo tunaweza kusema alhamdulillah, hiki ni kipaji. Kipaji ni kipaji kikubwa sana kuweza kulea nafsi za watu kwa ajili ya kuwapa ilmu ya dini.
Labda masomo gani ambayo anafundisha hapa katika eneo lake au kituo chake?
Mashallah, miongoni mwa masomo anayofundisha anafundisha taaluma kubwa. Kwa kweli masomo makubwa anayochukua, mfano tunasoma ilmu ya hadithi, tunasoma ilmu ya sheria kama masala ya usuli, tunasoma mambo ya lugha kama balagha, mantiki na vinginevyo. Ni kwa kweli ni kiwango kikubwa cha masomo ambayo yanapatikana katika madarasa yake, katika madarisi zake. Tunafurahi sana kwa ule utoaji wake wa ilmu, na ni fasaha katika kuelekeza. Ni kwamba huwa hakubali kumwacha mwanafunzi akiwa hajajua, yeye huwa anasikitika. Anapenda kumwona mwanafunzi kila anachomfundisha anakielewa, lakini pia anakifanyia kazi. Hiyo ndio moja ya taratibu zake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaingia katika library ya Sheikh Abubakar, ambapo mwanafunzi wake ataielezea hii library ina vitabu vya aina gani, vitabu vya masomo gani. Karibu Sheikh Ramadhani.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hapa tuko katika eneo la maktaba, eneo la maktaba ya Sheikh Abubakar ibn Uthmani ibn Suleimani Akilimali. Hivi ni miongoni mwa vitabu ambavyo yeye mara nyingi sana utamkuta akifanya marajii. Na vitabu hivi vilivyoko hapa miongoni mwavyo ni Tafsirul Quran, vitabu vya tafsiri mbalimbali ya Qurani, lakini kuna vitabu vinavyoonyesha, mfano kama kitabu hiki tunachokiona hapa, sawa, Tahdhibul Kamali fi Asma'i Rijali, ni kitabu miongoni mwa vitabu vya tarikhi, katika vitabu ambavyo vinaonyesha historia ya Uislamu, masahaba waliishi vipi, masahaba ni kina nani, wametaabika vipi, wamewezaje kuweza kuvumilia tabu wakati wa mtume wakiwa naye, ili sisi tuweze kujifunza akhlaq na tabia kutoka kwao. Kwa hiyo tunapokuwa na vitabu kama hivi, sisi wanafunzi tunafurahi sana, kwa sababu tunakuwa na uwezo mkubwa wa maarifa kile tunachosomeshwa kutoka katika vitabu ambavyo ni msingi wa kusomeshwa. Tukija huku tunakuja kufanya marajii kwa ajili ya kupanua zaidi maarifa yetu na ufahamu. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitabu ambavyo tunavitegemea sana. Mfano kuna Sunanul Kubra, lakini kuna Al-Kamilu fi Tarikhi, kuna Fathul Bari, kuna Al-Mughni. Tunavyo vitabu Al-Musannaf, katika miongoni mwa vitabu Siyarul A'lami Nubala. Vyote hivi ni vitabu ambavyo vinaturahisishia sisi wanafunzi. Muda mwingi yeye hupenda kutuona kulikoni kuwa pembeni na mambo mengine tofauti. Baada ya darasa zake anahitaji kutuona tukiwa tumeshika kitabu, kwa sababu kusoma kitabu kunatufanya kuweza kuchambua mengi ambayo tunakuwa tumesomeshwa, na aidha kuendelea kupata ufahamu mkubwa zaidi, kwa sababu wanawachuoni wamesherehesha zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo tunakuta tunapata maarifa zaidi ya mara tatu ya kile alichotuelekeza. Kwa hiyo hapa tuko maktaba na tumependa kuielezea maktaba yake kwa uchache kama jinsi inavyoonekana, na mimi nikome hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Bun Jafar, ni mkazi wa eneo la mkoa wa Katavi, na mimi nimekuja katika eneo la Shinyanga katika mji wa Sheikh Abubakar Ibn Uthmani. Tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza Baadhi ya mafunzo ambayo ni ya kidini. Kiukweli ni kwamba kutokana na mazingira jinsi yalivyo, ni kwamba huu ni shekhe ambaye anaofundisha elimu mbalimbali, zikiwemo ni katika elimu za fani mbalimbali, ikiwemo mustalahul hadith, lakini pia ikiwemo vitabu vya lugha ambao ni balagha, lakini pia na vitabu vya sira mbalimbali, ikiwemo vitabu vya sheria. Vyote hivyo tunajifunza katika mji huu wa Sheikh Abubakar ibn Uthman. Bila shaka ni kwamba ombi letu kwa wote ni kwamba huyu bwana inahitajika tumuunge mkono, kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi ambayo ni kubwa, ni wachache ambao wanaiweza. Amevunja baadhi ya mambo yake mengi kwa ajili ya kusimamia kazi hii ya Mungu. Na kweli hapa tuna vijana ambao ni wengi, na ni mimi ni miongoni mwa watu 21 miongoni mwa wanafunzi, lakini ni zaidi ya 21 kwa sababu kuna wengine wanaokuja na kuingia na kutoka. Kwa hiyo wapo wanaosoma day na wapo watu wanaokaa hapa. Kwa hiyo kwa ajili hiyo ni jambo ambalo inahitajika tumuunge sana mkono Sheikh.
Una muda gani katika hichi kituo?
Mimi sasa hivi nina muda wa miaka 4 mpaka sasa.
Boarding mnakula hapa hapa na taratibu zenu za kula nini nakuaje?
Utaratibu uliopo ni kwamba sisi tunakula hapa hapa. Hakuna ambacho kwamba tunaenda kula sehemu nyingine kwamba tunatoka kwenda kula, lakini huduma zote za kuhusiana na vitabu, kusoma vitabu, lakini pia na upande wa kula na sehemu ya kulala, vyote tunavipata hapa.
Mnalipia au inakuwaje?
Hapana, tulipii. Ndio.
Kusoma ni bure.
Tunasoma bure.
Taratibu za kuingia hapa zikoje?
Taratibu ya kuingia hapa ni kwamba kama kutakuwa na mwanafunzi anataka kuingia hapa, kama kuna chochote ambacho anataka kutoa, ni hiari yake kutoa, lakini si lazima kwake. Lakini pia kuna utaratibu ambao utakuja baadaye ambao ulikuwa sio huu wa awali. Naam. Naam, vile vile ndugu zanguni ni kwamba katika madarasa hii ya Sheikh Abubakar ibn Uthman ni madarasa ambayo inapokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali. Kuna wengine wanatoka mikoani na kuna wengine wanatoka humu humu. Kwa hiyo ni madarasa ambayo kwa kweli inapokea wanafunzi wengi, kwa sababu wapo wanafunzi ambao wanaosoma hapa hapa, lakini pia na kuna wengine ambao wanakuja day na mashehe mbalimbali pia wamebidi waje kujifunza kwa Sheikh Abubakar ibn Uthman. Kwa hiyo ni jambo la kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumuimarisha na kumuhifadhi yeye na kizazi chake ili tuweze kupata faida zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo Waislamu wote ambao mnanisikiliza leo, basi tujitahidi sana kumfanyia utaratibu Sheikh, kumuunga mkono katika hili na wala si kutengeneza majungu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbali na hayo, Sheikh Abubakar, hapa pana kituo cha elimu kwako. Kuna taratibu gani za vijana kujiunga na masomo unayofundisha?
Hapa hakika tunasomesha vijana wako wengi kutoka mikoa mbalimbali, na tunasomesha kwa muda wa miaka 5 kuanzia ibtidaia mpaka thanawi, na tunajitahidi kwa kuwa vijana wengi hawana uwezo wa kujigharamikia huduma za vitabu na mambo mengine, kwa tunajitahidi kwa kadiri ya vile Mola anavyotuwezesha kuwanunulia vitabu vinavyohitajika kwa mustawa wao mpaka wanapofikia pale kiwango cha kufikia thanawi insha Allahu taala.